Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Hizi kila ninapomhadisia mtu ananiambia yule binti mdogo lakini mchawi sana.
Allah,
Kwa nini akiota ndoto lazima itokee?
Allah, Allah,
Kitu kilikuwa kinaniumiza sana kichwa.
Allah,
Lakini nilipoletwa hapa sina hata mwezi. Nimeletwa hapa na naota mtu fulani amekufa. Nilikuwa si hadisi kwa sababu naogopa huwa atakufa kweli.
la ilaha illa Allah, subhanallah,
Lakini nina wiki sasa mbili naota zile ndoto na umauti mtu au mkuti.
ya salam, ya salam, Allahu akbar,
Nilipopelekwa hapa nikatumia ya maji na nuiza, jamani naomba ili pepo kama ni pepo liniondoke, maana na umri wangu na vitu ambavyo vipo si kawaida.
ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam,
Nilikuwa naogopa sana.
la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah.
Aya.
Sema tena la ya habibu mungia. Sema la ilaha illa Allah. Ndoto alikuwa anaota mtu akifa basi anakufa kweli. Sema la ilaha illa Allah. Hizi ndoto wallahi tunapaswa kuelewa vizuri. Kuna baadhi ya watu wanaamini kila ndoto basi ni ndoto nzuri tu. Hapana. Mtume anasema marraani fil manami faqad arani haqa. Ndoto miongoni katika ndoto ambazo zilizothibiti ya kwamba mtu akimuota mtume basi aelewe kwamba amemuota kweli. Sema la ilaha illallah. Lakini pia kuna ndoto ambayo inaotokana bushra Allah. Hii ndoto ya bushra min Allah ni ndoto ambayo inayotokana na Mwenyezi Mungu anakuletea. Lakini kuna ndoto zingine zinakuwa ni ndoto za kishaitani. Sio kila ndoto kwako ni nzuri, sio kila ndoto kwako ni njema. Kuna ziko ambazo bushra min Allah, ndoto zinazotokana na Allah, Allah anakuletea kitu kinachoitwa arruya. Lakini pia kuna ndoto zinazotokana na sheitani. Sasa ndoto za kishetani kama hizo, unaota mtu amekufa, anakufa kweli, wakadhalika huyu anakuwa ni jini maiti, yuko katika kazi yake, amekuingia katika mwili wake, alafu yeye kazi anayoifanya ni kwenda kukuonyesha nani sasa anaenda kutolewa kikoa, anaenda kutolewa kiuchawi. Maanake yule mtu sasa anaangamizwa katika mazingira ya kichawi, au anaangamizwa kwa kutupiwa Ummu Subian au jini anaitwa Bakis, anamuingia katika mwili wake. Haya ni mazongo makubwa ambayo watu yanawakumba. Walillahi alhamdu, ametumia Fathul Jasad. Akiota hiyo ndoto mtu hafi, kwa maana tayari Allah ameshaweka block baina ya mahusiano ya kijini na yeye. Hivi tunavyozungumza dada yangu yuko salama asalimin. Takbir, takbir. Twende kwa mama mwingine. Nimemuona maeneo haya amenyosha mkono wake, mpatie maiki atuambie. Leo tunataka twende tukashuhudie namna gani Fathul Jasadi inafanya makubwa katika maisha yetu. Sema inshallah. Sema tena inshallah.
Inshallah.
Tueleze dada yangu, toa salamu.
Mimi naitwa asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa barakatuh.
Mimi naitwa Nisili, natokea Vianzi. Nilienda katika muhadhara wa Vianzi, nikawa naenda, mimi nilikuwa naanguka sana, nazunguka, yani mashetani mashetani, wanangu wanalia. Yani hata nyumbani nikirudi mume wangu akiniambia mke wangu tufanye riada, yani nashindwa, muda mwingine naishia njiani.
Allah,
Yani nashikwa na mashetani. Basi nikawa natumia maji, nikawa naomba kwa sababu na mwanangu wa kwanza mkubwa, yeye ni mwanajeshi anafanya kazi huko Zanzibar. Sasa nikawa naye akikaa hivyo hivyo, mara tukio hili mara tukio hili, nikamwambia mwanangu mimi huku kuna dua, kwa hiyo naomba nikuchukulie dua kule Vianzi. Nikamuingilia, nikachukua picha, akaingia kwenye dua. Sasa ikaja Magomeni Vikindu, nikasema ngoja niende, nikaenda nikamchukulia tena mwanangu dua, naye ikaja akaingia kwa ajili ya picha.
ya Allah,
Nilipokuja tena huku katika dua kichinjio saba, nikamwambia mwanangu una matatizo sana, mimi mwenyewe mamako nina matatizo, kwa hiyo mimi nakuomba uje huku angalau japo siku moja, nikija kwenye mnani naomba dua, mwanangu naye washiriki kwenye dua.
Allah, la ilaha illallah, Allah,
Nikamwambia njoo, kweli akaomba ruhusa kazini akaja. Katika dua vichinjo saba tulifanya hapa, akaja, nikamwambia beba maji, beba na mafuta.
Allah, ya salam,
Alafu kule Vianzi alibeba yale maji ya kijani yale, alikuwa anatoa gashe yale. Nikachukua nikawa nimeyaweka, nikachukua yale mafuta 5,000 nikamwekea. Alipokuja nikamkashia, nikamwambia nenda navyo vitakusaidia huko, kwa sababu unakokwenda kazini mambo mengi.
ya salam,
Akachukua basi, akaja akaniambia mama, mimi nishapanda boti, nishafika kazini. Haya, siku ya kwanza akaenda kazini akarudi. Siku tunawasiliana, siku ya pili akaenda kazini akarudi.
Siku ya tatu sasa anaenda kazini, anarudi kwa njiani, nampigia simu, vipi mimi mama, narudi niko njiani.
Mashaallah.
Haya, sasa siku ya usiku nikawa nimelala, nimeota tumeenda sehemu kama kuna sherehe na wanangu wote tumepakia kwenye gari, yani pick up ile gari ya wazi.
Allah.
Sasa tulivyopanda nikaona kuna sehemu kuna pikipiki iko nyuma inakuja, imepakia watu wawili warefu afu weusi. Basi wale watu wakaja kwa nguvu wakaigonga ile gari. Yaani nia yao nini? Akigonga sisi tuanguke. Sasa mimi nikaizuia ile gari, afu kule pembeni kuna bonge la shimo.
Subhanallah.
Nikawa nimezuia na naambia wanangu haya shukeni, wakashuka wote. Walipomaliza ile gari nikaicheka poromoka chini, wale wakatoka. Mimi nikaja nikastuka, nikasema hii ndoto ina maana gani?
La ilaha illallah.
Nikasema nikaomba Mungu, nikiamka na swali usiku namuomba Mungu, namsema Mwenyezi Mungu aniepushe basi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kaa tumekaa sasa, nikamwambia mimi sasa, nikasema nikimwambia huyu naweza nikamtia wasiwasi.
Allah.
Nimekaa kimya naomba mwenyewe. Basi akanipigia simu, mama mimi narudi kazini, haya tukifika nyumbani tutaongea. Baada ya muda nakata simu, ananipigia tena, mama, naambia vipi? Ananiambia yani hapa natoka kazini, walikuwa na wenzi wao. Sasa wale wenzao wakamwambia nyi pandeni gari, sisi tunapanda pikipiki, ipo yeye na mwenzie. Sasa ile anafika kwenye pikipiki tu, yani wale wenzao wanafika kama pale mbele tu. Yani wakagongwa na gari. Walipogongwa na gari yule mwenzie akatoka kwenye gari lile mpaka kwenye gari lingine kaingia ndani, ile gari liko kwa wazi.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Yeye yule mwanangu akaanguka chini, yani ile pikipiki kamlalia, yani pikipiki vipande vipande.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Anapiga simu, mama unasemaje sasa tumetoka kuongea, namba mimi nimepata ajali hapa.
Ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Umepata ajali vipi? Nimeanguka na pikipiki. Vipi hapa nataka niende hospitali. Nikamwambia sasa sikiliza, kama unataka kwenda hospitali yale maji si unao na mafuta?
Allahu akbar.
Akaniambia ndio. Nikamwambia sasa chukua yale maji ya njano kaoge.
Allah.
Ukishamaliza chukua yale maji ya kijani kunywa, alafu tingisha tingisha mwili, alafu chukua mafuta upake.
Allah.
Haya, akarudi kweli nyumbani, hajaenda hospitali.
Allah.
Akachukua maji ya kijani akanywa, akatingisha mwili wake akamaliza, maana akaniambia mwili mzima unaniuma, yani kifua nakiona kizito.
Allah.
Akachukua mafuta akapaka, alipomaliza akaniambia mama mimi nasikia usingizi.
Takbir. Ukae kwa kutulia.
Nikamwambia basi lala. Akajipaka mafuta mwili mzima akalala. Alivyolala akachukua vidonge vya kupunguza maumivu, asubuhi alipoamka vipi? Akaniambia mimi najisikia vizuri na sijaenda hospitali mpaka hivi sasa.
Mashaallah. Sema la ilaha illallah.
Kwa hiyo hapa dua ikifika namchukulia nani hiyo na mengine mengi, maana
Naam.
Hapa nikaja hapa nikamwambia shehe niombe dua.
Wangapi walimshuhudia huyu mzee? Wangapi walimshuhudia? Nyosha mkono wako. Wangapi walimshuhudia? Shusha mkono wako.
Shehe
Anayozungumza ni ya kweli si ya kweli? Anasema kuna siku alipandisha, alipandisha hajapandisha? Tuendelee mzee wangu.
Shehe aliponiombea dua, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkono wake aliponigusa.
Ya salam.
Baada ya kuondoka hapa, kwa kweli mambo yangu mengi yalifunguka.
Subhanallah.
Kwanza na mtihani, biashara zangu zilikuwa ni ngumu.
Ya Allah.
Mimi nafanya shughuli za biashara.
Hakika.
Biashara zangu natembeza mtaani.
Naam.
Lakini ninapokwenda na mtihani mkubwa maisha wangu, atakuhadisia naogopa.
Hakika.
Manake kuna
Angalia front mbele. Naam.
atakuhadisia huwa naogopa.
Ndio.
Kwa sababu kuna vitu vinanifuata.
Anaogopa hata kuhadithia. Wewe unadhani jambo mtu mzima tangu lini akaogopa vitu? Yaani ukimwona mtu mzima anaogopa, maana hilo jambo si la kawaida.
Lakini
Uongo kweli? Tuendelee mzee.
Maana kuna vitu vinanifuata, vile vitu vinakuja vinatua pale ambapo ninapokwenda mimi kwenda kufanya biashara. Vinaniangalia biashara pale ilikuwa haifanyiki. Naondoka pale na kwenda kwingine, na kule nakokwenda wanajua kwamba mimi naenda kwenye mji ule, vinatua.
Hivyo vitu wanavyoviona si kingine isipokuwa ni vinyesi vya wachawi. Wachawi huwa wanajinyea.
Unaona?
Wakati mwingine unapofanya jambo katika eneo la biashara yako, akipita juu, yani maana yake akipita lile eneo lazima akutane na matatizo, kwa anauacha mzigo. Bila shaka anazungumzia mizigo ya kichawi inayoshuka kutoka juu. Tuendelee.
Kwa hiyo ile hali imeenda, matokeo yake sasa baada ya kupata haya maji na idua, nakuta vile vitu vinaanza kunipotea na riziki inafunguka sasa.
Allah.
Na la ilaha illallah.
Sema la ilaha illa Allah.
Na la ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illa Allah. Naam, kwa hakika
Na mambo yanakwenda vizuri kwa kweli, nashukuru.
mambo yake yanakwenda vizuri, mambo yamefunguka baada ya kushikwa kichwa, kadhalika na kutumia fathu malizia aljasadi.
La
Huyu ni mzee wetu inshallah, naye ametufikishia jambo lake. Sema la ilaha illallah. Asante.
ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Wako mama zangu kule nyuma kule, wako mama zangu wengine wako nyuma kule inshallah. Tunahitaji waweze kutuambia nini kimetokea baada ya kwenda kutumia fathu aljasadi. Tuelewe kitu kimoja, haya tunayafanya hapa hatukopi na kupesti. Lengo ni kuweza kufikisha message ili mradi kila mmoja apate kuelewa nini ambacho kinaendelea, kwa sababu watu wengi sana huwa wanaamini upande wa pili, yani wanaamini ya kwamba Mungu ndio ipo kule, lakini mmesahau ya kwamba Allah tabaraka wa taala yasema kulillahumma malikal mulk.
Sheikh Hussein nimempata. Sheikh Hussein nimempata mama.
Kwa hakika inshallah, karibu atoe salamu na atuambie nini kimefanyika baada ya kutumia fathu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa barakatuh.
Majina naitwa Ramadhani. Nimekuja hapa na wiki ya tatu. Ni mjamzito wa miezi 9. Nilikuja siku ya kwanza nilipandisha, nikaambiwa kwamba huyu kafungwa
Allah,
na watu wachawi wengi wanamfuatilia, wanamtaka kikiumbe.
subhanallah,
Na kweli nilikuwa naota ndoto usiku, naota ndoto ya mtoto kufariki.
Allah,
Kila nikilala usiku naota umauti wa mtoto tu, sioti kitu kingine zaidi ya umauti.
la ilaha illa Allah,
Nikaja tena wiki ya pili nikawa natumia hayo maji, nanua maji, naelekezwa tumia hivi, tumia hivi, natumia.
Allah,
Namshukuru Allah kwa kweli mpaka sasa hivi zile ndoto hakuna tena, na hamna kitu chochote ambacho kinachonitisha.
Allah,
Cha bahati mbaya nyumbani nilivyorudi kuna mtu alininunia wiki mzima mpaka leo hivi sasa hata nikimsalimia haitikii.
la ilaha illa Allah, ya salam, subhanallah. Sema la ilaha illa Allah. Tazama matukio haya ambayo yanayosemwa, subhanallah. Twende kwa mwingine, tunataka watu waelewe na watambue uwepo wa Fathu al-Jasadi. Inshallah, hebu mkabidhi mwingine tusikie habari zake. Naomba tuwe watulivu, tuendelee kufuatilia haya matukio ambayo yamewatokea watu katika maisha yao. Lengo ni kuweza kupata faida kwa ajili ya kwenda kujinusuru, ili tuweze kuwa na afya, tuweze kuwa na uzima, tuondokane na shida na matatizo tuliyokuwa nayo katika miili yetu. Sema inshallah.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.